Jumapili ananiambia Ijumaa nakuoa. Na nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo, yani hakuwa anajibu.
Ilikuwa ni too soon kufikia ile hatua.
Yeah, sure.
It was too soon, huh?
Sikuwa hata nataka. Akanilazimisha au sijui nimeshakutolea barua wewe ni mchumba wangu na nini na nini.
Mi natamani tu kumuuliza Zai kwamba anaelewa kweli anachokizungumza, kwa sababu unajua Zailisa amefunguka, amezungumza vitu vingi. Kwanza, first of all, Zai amezungumza na kusema kwamba Dulla Makabila alimlazimisha, yeye alikuwa haitaki ndoa, na ndio maana nikakusogezea hiyo clip ili uweze kusikiliza for the first time jinsi ambavyo Zai amezungumza, amedadavua kwamba yeye hapo bana alikuwa haitaki ndoa, lakini mtu ambaye amemforce na kumlazimisha yeye aweze kuingia kwenye ndoa ni Dulla Makabila. Hivi Zai anaelewa kweli anachokizungumza? Hivi kwa nini anazungumza hayo mambo yote ambayo yeye anayaeleza hapo anavyozungumza? Kwa sababu what I know ni kwamba ni tofauti kiukweli na kile ambacho anakizungumza, yani ni uongo. Unawezaje kulazimishwa ndoa? Mbona alikuwa anaongea, aliojiwa ile siku, I remember. Unajua sisi uzuri tunatunzaga kumbukumbu. Aliojiwa ile siku nakumbuka kabisa Zai, nakwambia akawa anajitutumua, anajishaua, anazungumza, nakwambia anafurahi ameipata ndoa. Sasa iweje leo Zai utuambie kwamba ulilazimishwa? Mbona mimi sijai kuona ndoa? Mwanamke akalazimishwa ndoa kwa sababu hawezi kukubali. Akasema oh, aliniambia kwamba tayari ameshaenda kwetu, ameshapeleka barua, mimi ni mpenzi wake. Yani mimi naona Zai amezungumza tu ile hasira, kaamua tu kumuumiza Dulla, lakini deep down Zai anazungumza tu kwa hasira, lakini hakulazimishwa bwana Zai, wewe ukulazimishwa bwana kudate na Dulla. Mimi I know, kwa sababu kama alilazimishwa asingekuwa naye, tungeona angeikataa hiyo ndoa, lakini ndoa aliikubali. Au kama saseme alilazimishwa. Zai bwana unatuleta. Zai ni uongo kabisa unaozungumza. Kwa hiyo Zailisa amefunguka vitu vingi sana, na sio tu hicho ambacho Zai amekizungumza, ameongea vitu vingi. Yani nakwambia Zai amelimwaga, nakwambia. Akasema kabisa kwamba kwanza walikutana na Dulla Makabila huko IG, walikutana Instagram. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo yeye hapo Zailisa amewahi kuvieleza. Kipindi kile walivyofunga ndoa, akawa mwenyewe anafurahia ile ndoa, akawa anajielezea, anasema kabisa kwamba wala hatuachani, akawa anapiga picha, anachukuliwa mavideo, yeye mwenyewe anampiga Dulla Makabila picha, anachukuliwa mavideo. Sasa watu wengi wakaanza kusema kwamba yamkini Zai kweli hakuitaka ile ndoa, lakini kwa sababu ni bidada wa drama, ni bidada wa maigizo, tunajua wasanii wa Bongo Movie hawa, kwa hiyo labda akaamua tu atumie ule upepo. Watu wengi wakaamini hivyo kwamba Zai alitaka tu ile ndoa ile, basi labda alikuwa anataka kumkomoa ex wake, lakini kikubwa inaweza ikute kweli Zai kama anavyozungumza kwamba yeye hakuitaka ndoa, itakuwa ni kweli kwamba hakuitaka ndoa kweli Zai, na ndio maana akawa anazungumza na kueleza hayo yote. Kwa hiyo kiukweli mimi naweza nikasema Zailisa amezungumza mambo mengi sana, lakini naona haya yote anayazungumza ili tu kumuumiza Dulla Makabila kwa sababu amefunguka. Nyie, Zai kafunguka jamani. Amesema kwanza kabisa alilazimishwa ndoa, Dulla Makabila alimlazimisha hakutaka kuolewa. Watu wakasema huyu Zai bwana, eti ndoa ya Dulla alilazimishwa kuolewa na yeye hakupenda kuolewa na Dulla, huku akitusanua kuwa yeye na Dulla walikutana Instagram. Sema mapenzi ya kukutana Instagram hayawezi kudumu kabisa jamani. Mimi mwenyewe naamini hayawezi kudumu kwa sababu tumeona na tunazidi kujifunza na tutazidi kujifunza. Yani bado, yani ndio hilo wanasema bado, yani ndio kumekucha. Tutajifunza na tutaona mengi sana mwaka huu. Zai amezungumza mambo mengi sana. Yani hiyo ni part tu ya kile ambacho amekizungumza Zai katika interview ambazo zinasambaa, zile exclusive. Kuna mengine mengi ambayo Zai ameyazungumza. Lakini kikubwa ambacho kinawauma watu ni Zai kufunguka na kumkana mwenzie jamani, na kuanza kusema oh, sijui alimlazimisha yeye hakutaka, yeye amedate na Dulla tu kwa muda mfupi, ndo Dulla kachafukwa, akaamua kwenda kwao, akapeleka mahari, akapeleka barua. Kwa hiyo alipopeleka barua ikambidi sasa bidada ambaye ni Zai iwe hakuna namna, ikabidi hakubali tu ndoa ifanyike kwa sababu tayari alimjia akamwambia tu kwamba mimi tayari nimeshapeleka, unaona mahari, kwa hiyo inabidi tu nikuoe. Kwa hiyo anadai kwamba yeye alimlazimisha na akapeleka barua nyumbani, kwa hiyo yeye hakutaka kuwa mke wa Dulla.
Amejibu kuwa Dulla ndiye ambaye alimlazimisha. Lakini pia Zai akasema kwamba chanzo cha ndoa yao kuvunjika ni yeye kumfollow kiongozi mmoja wa serikali, ndio Dulla Makabila akakasirika na kumlamba kibao mbele ya kaka yake, ndio ndoa kuanza kuvunjika. Pia akaendelea kusema toka wamekuwa kwenye mapenzi hajawahi kumchiti Dulla Makabila. Kwa hiyo Dulla anaongea uongo. Dulla anamsingizia mtoto wa watu. Mtoto wa watu hajawahi kumchiti wala nini. Yeye alikuwa anazungumza tu uongo. Kwa hiyo wakasema kabisa kwamba watu wengi wanatumia sheria ya ndoa za Kiislamu kama kiki, kwa sababu wanajua ndoa za Kiislamu ni chap tu, yani inakuwa ni ndoa wanafunga alafu baada ya muda mnaachana. Watu wengi wanasema kwamba ukiangalia ndoa nyingi zinazoongoza yani ile watu wanaachana, yani unakuta mtu anapewa talaka wanaachana, yani kwa nini wanaachana? Akatoa ufafanuzi akasema kabisa ya kwamba yani watu wengi ama naweza nikasema mastaa wengi wanatumia hizo ndoa kwa sababu wanajua muda wote tu ndoa ya Kiislamu ina uwezo wa kuvunjika na ukakaa kidogo ukaolewa tena, wanadai hivyo. Kwa hiyo watu wengi mafans sasa wakaja wakasema sasa ifike mahala ndoa za Kiislamu ziwekewe sheria. Wengine wakaja wakasema yani kama kweli hakutaka kuolewa ina maana ilikuweje akakubali? Kwa hiyo yeye alikuwa hana maamuzi, mbona aliondoka kwa ex wake? Maamuzi yake ni yapi? Huyu bwana asitudanganye, yeye aseme tu alikimbia kwa sababu alishindwa, lakini asisingizie eti kwamba hakutaka ndoa. Akasema da, upuuzi mtupu, mwanaume atakulazimishaje kukuoa kama sio wewe ulitaka? Usituendeleshe upuuzi. Kwa hiyo watu wengi wakamjia juu sasa Zailisa na kumwambia kwamba ni muongo. Kwa hiyo wakamweleza kabisa kwamba yani yeye ni muongo, hakuna ndoa ambayo alilazimishwa, yeye mwenyewe aliitaka ndoa na ndo maana baada ya ndoa vikamshinda. Kwa hiyo yeye aliona kabisa hiyo ndoa ni chungu, akaona hapa kwa Dulla hapa ni pamoto, akaamua kuondoka kwenye hiyo ndoa mwenyewe. Lakini watu wengi wamemjia juu Zailisa na kumwambia kwamba anaongea uongo, tena anaongea upuuzi, kwa sababu hiyo ndoa yeye mwenyewe aliikubali, na walivyofunga hiyo ndoa hakuna sehemu yoyote ambayo Zailisa alikuja akaanza kujielezea kwamba anateseka kwenye hiyo ndoa, lakini alikuwa akitupostia na akizungumza na kuambia kwa bashasha. Zai alikuwa anakuambia anaona yeye ndo amefika, mahaba anayajua yeye, mume kapata yeye. Kwa hiyo watu wengi wakaja kusema kwamba Zai ni muongo, Zai anazungumza uongo kabisa dhahiri ambao unaonekana, ndoa aliitaka, na kama hakuitaka mtoto wa Kiislamu hata siku moja alazimishwagi, kwa sababu anaulizwa zaidi ya mara tatu ama hata mara tatu. Kwa hiyo inakuwa ni zaidi ya mara moja unaulizwa, umemtaka huyu? Umetaka kuolewa na huyu? Unaulizwa ya kwanza, unaulizwa ya pili, unaulizwa na ya tatu. Kwa hiyo watu wengi wakasema kabisa ya kwamba yeye hapo bana, huyu anatuongopea, ni muongo, kwamba eti Dulla Makabila alimlazimisha. Watu wakasema kabisa ya kwamba hapana, yeye hapo bana, huyu Zai anaongea uongo, akulazimishwa wala nini, yeye alitaka ndoa kabisa mwenyewe na wala hata akulazimishwa. Kwa hiyo watu wengi wakaja wakacomment na wakamwambia kwamba apunguze uongo. Zai ameambiwa kabisa apunguze uongo, asiseme tena uongo kwa sababu kwanza ni dhambi, Mwenyezi Mungu wenyewe hapendi, na Zai anaongopa kabisa kwa sababu watu wote wanajua na iko wazi, iko wazi kabisa, kila mtu anaelewa kabisa kwamba Zailisa pamoja na Dulla Makabila walifunga ndoa kwa mapenzi, na yeye akawa anaongea anasema, oh, nampenda sana Dulla, nampenda sana Makabila, akiniacha mimi nitakufa. Unaona? Lakini mwisho wa siku eti leo hii kwenye interview anakuja kusema eti kwamba yeye hapo eti kwamba alikuwa amelazimishwa. Amelazimishwa vipi? Kwa hiyo kiukweli watu wamekataa kabisa. Katika story ambayo watu wameikataa mpaka sasa hivi ni hiyo ya Zai aliyozungumza na kudai kwamba yeye alilazimishwa ndoa na Dulla Makabila. Jamani.